Cha 7.4 kinamtaka mgombea kabla hajaingia kwenye kituo cha kupiga kura au amekula kiapo kwa msimamizi wa uchaguzi ili aweze kupiga kura huyo mtu, kuhesabu kura na kujumuisha kura zake. Lazima ale kiapo kwa mujibu wa 7.4 kifungu cha 93 sura namba 343. Lazima ule kiapo. Sasa jana issue sisi na mkurugenzi ilikuwa ni kwamba sisi wagombea tulitakiwa tuapishwe ili tupate kibali au ruhusa ya kuingia kwenye vituo vyetu vya kujumlisha kura zetu. Hapo ndipo tulipokuwa. Kwa hiyo mkurugenzi akasema ili aweze kutuapisha alitakiwa tuapishe tarehe 20 na ngapi? 22. Na hiyo ikawa inapingana na kifungu hicho hicho cha 7.4 ambacho kinasema msimamizi wa uchaguzi atawaapisha mawakala na wagombea siku 7 kabla ya uchaguzi. Yaani siku ilikuwa mwisho jana. Kwa sisi tukasema huyu anataka kura njama ya kutotuapisha ili tukose uhalali, legitimacy ya kuingia kwenye vituo vya kuhesabu kura zetu. Kwa hiyo tukasema hapana. Akasema mimi nitawaapisha kesho. Tukamwambia the government works on paper. Serikali inafanya kazi kwa nini? Kwa nyaraka. Basi kama ni kesho saa 4 tupatieni barua ili kesho tuje saa 4 utuapishe. Mkurugenzi akasema barua sitoi, na mimi nilishasema mimi nafanyaje, ninaondoka. Na kabla hayo yote nilitoa ushauri wangu kwa afisa usalama wa wilaya, nilitoa ushauri wangu kwa OCD, nilitoa ushauri wangu kwa RCO, kwa OSS, kwa mkurugenzi mwenyewe, na akaita wanasheria, na wanasheria wakamwambia hawa wanatakiwa waape. Sasa yeye with arrogance akakataa and adamance, akakataa kutuapisha. Na kwa hiyo sisi tukasema hatuwezi tukavunja sheria za uchaguzi kwa mujibu wa nini? Wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo tukakaa kwamba ni lazima huyo mkurugenzi atuapishe, kwa sababu swala la kutuapisha sio kwa matakwa yake, ni kwa mujibu wa nini? Wa sheria, na hakuna aliye juu ya sheria, na swala la kuapa sio ombi, ni kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tulikaa pale ili tuapishwe, na kwa hiyo mkurugenzi akakataa, na alipokataa sisi tukakaa, na matokeo yake tukamuona OCD akitoa amri ya hatari kwa kutumia vijana wa FFU kwa kutandaza kitambaa chekundu, akitangaza hali ya hatari, na akasema ni kwa mujibu wa sheria ya nchi, na akaamrisha watu waanze kupiga, polisi waanze kupiga mabomu ya moto, mabomu mengi sana. Kwa hiyo na mimi kwa usalama wangu nikakamatwa na polisi, wakanipeleka lock up pamoja na vijana wengine. Usiku tukaandika maelezo, na asubuhi wakawa wanahitaji mimi wanidhamini peke yangu. Nikasema siwezi nikadhaminiwa peke yangu, ninaondoka na wale vijana ambao nimeingizwa ndani nao. Kwa hiyo wakatupa dhamana, na washukuru wote ambao wameshiriki kutudhamini, na sasa tuko nje kwa dhamana na tumekuja hapa kuapa, na kimsingi lazima tuwape, kwa sababu hata jana mkurugenzi, hata kuna mawakala ambao kuwaapisha, kwa mfano mawakala wa majumuisho ambao wanatajwa na tume kwa mujibu wa nini? Wa sheria za uchaguzi. Mawakala wa majumuisho ya mwisho kwa maana ya kura za rais na mbunge lazima waapishwe. Jana pia hakuwaapisha. Kwa hiyo tunasubiria awaapishe wale mawakala wa majumuisho wa wilaya, awaapishe wagombea ili wapate vibali. Madiwani wote wako hapa, mimi mgombea niko hapa kwa mujibu wa maelekezo. Na nishukuru Tume ya Taifa. Inawezekana tusinge resist hapa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi isingetoa tamko ya kuongezea siku 2 za ziada ili zoezi la uapishaji liweze kukamilika kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tuko nje kwa njia ya dhamana.